Kristo jana, Mama Maria. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, tunaingia katika kipengele cha tatu, kipengele cha tatu, kipengele cha tatu, uchumi na maendeleo katika kanisa. Uchumi ni nini? Nini maana ya uchumi? Uchumi ni nini? Uchumi ni nini? Uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji ya binadamu. Ni nini? Ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji ya binadamu, akikazia katika uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa bidhaa. Kumbe uchumi ni nini? Uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa bidhaa. Sawa mpendwa, tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasemaje? Mzaburi anasema hivi, Mzaburi anasema hivi, tumsifu Yesu Kristo. Hekima ya maskini hudharauliwa, hekima ya maskini hudharauliwa. Taniunga mkono. Yaani kama wewe ni maskini kwenye ukoo wenu kule, hata uwe na busara debe nne unaongea pale, shangazi naye mchawi tu anaturoga mwishoni huyu. Mjomba, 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 hebu mshike mjomba, mshike mjomba jamaa, ataribu kikao. Kwa nini? Una hela, ndio maana unadharaulika. Una nini? Pale kanatoka katoto kadogo tu kana miaka 22, kana pesa zake. Mimi na mke wangu, mimi na familia yangu tutagharamia kreti zote za bia, lakini pia tutanunua vinywaji vyote. Ndiyo baba, ndiyo baba, hongera baba. Nini hiyo? Hela, hela. Kama huna hela watakuona una fujo, unafanya fujo, unatia fujo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kama huna hela watakuona unatia fujo. Sulemani alimwambiwa na Mungu, omba chochote. Sulemani akasema, Mungu nipatie hekima, hekima tu inanitosha mimi. Nipe nini? Hekima. Mungu akagundua kwamba wanadamu wa siku hizi hawa, ukiwa na hekima huna hela, watakuwa wanatia fujo, watakuwa una fujo, mkorofi, mchawi, una vurugu, unapiga kelele kwenye kikao. Akasema sasa Sulemani, kwa kuwa umeomba hekima na kupatia pia na utajiri. Kwa hiyo Mungu alimpatia Sulemani nini? Hekima na hela za kutekelezea ile hekima. Sijui umenielewa vizuri? Yaani huyu Mungu ana akili sana. Mungu anajua kwamba hekima ya maskini inadhaulika. Akasema sasa Sulemani mimi nitampatia nini? Hekima na pesa za kutekelezea nini? Hekima. Mmenipata vizuri? Hivi samani, tuongee tukiuhalisia. Mtu afike hapa aseme mimi ni doctor PhD, ni profesa, mimi ni msomi kwa kweli. Alafu natoka hapa nasema samani, una buku ya bodaboda hapo. Alafu anakuja mtu mmoja anasema kwamba mimi nimeishia la saba, nimeishia form 4, na miliki gorofa ile pale na mradi ule pale. Hili kanisa halina dari, jua likiwaka mnaungua na jua. Paroko mimi na form 4 yangu nakupatia, piga dari pote hapa. Alafu wewe na PhD yako, paroko ataona nani ana akili hapo? Hapana, tukiuhalisia tu yani. Kiuhalisia tu. Mmoja ni form 4 au la saba. Anasema paroko, mimi naomba piga dari hapa, jua likiwaka tusiwakiwe jua. Na mwingine anasema oh, mimi ni msomi, nimesoma sana. Soma sana mimi. Alafu hata hela ya bodaboda hana. Hapo nani amekombolewa hapo? La saba. Tumsifu Yesu Kristo. La saba. Kwa hiyo mniunga mkono kwamba hekima ya maskini inadharauliwa. Yule dokta mmoja sasa hivi marehemu Sijui Dokta nani anasema mimi anasema bilioni 2. Ni nini? Yafaa nani yule? Shika, sio shija, shika. Shika, si ndio? Anasema mimi dokta, sijui nimesoma huko Urusi, sijui nini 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 nini, hela hana. Watu wasimheshimu mtu mwenye pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, tujaribu kuenda kidogo mbele kidogo, tuangalie uchumi na pesa katika Biblia. Uchumi na pesa katika Biblia. Unaposoma Mzaburi tumeambiwa kwamba inasema kwamba hekima ya maskini inadharauliwa, si ndio? Fungua hapo Biblia au Google. Haya, Mithali 13:11 tunaambiwa kwamba fedha ya udhalimu inapungua, lakini fedha ya kuwekeza ya kudunduliza inazaliana. Kwa hiyo kumbe tukipata pesa kwa uhalali, Biblia inasema ukipata pesa kwa uhalali mtaji utakuwa, ila ukipata pesa kwa wizi mtaji uta nini? Utafifia, si ndio? Tunaposoma pia Mathayo 25:14 hadi 30 tunapewa mifano ya wale watu watatu wale wenye talanta. Mtu mmoja alipata talanta ngapi? Tano. Akazalisha, akapata tano nyingine, akafanya biashara. Akafanya nini? Biashara. Akaingiza kwenye nini? Kwenye uchumi. Mmenipata vizuri? Mungu akamsifia. Mwingine mwenye talanta ngapi zile? Talanta mbili. Akafanyia biashara tena, akapata nyingine mbili. Mungu akasema safi, wewe una akili. Mwingine ana talanta moja, si ndio? Akasema mimi bwana, Mungu wa majeshi huyu namuogopa. Mungu wa majeshi hatari, ataniua. Akaamua kukaa tamidwe kiuvivu uvivu, akaenda kupiga stori pale Chadema, CCM, Simba, Yanga, Aziz Ki, Diamond. Mungu akarudi akasema kwamba wewe unabakia unapiga piga tu stori za umbea, akamwadhibu, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, tumekuja duniani kuzalisha, kupambana, sio kaa kizembe kizembe hapa, kupambana. Mwambie mwenzako tumekuja duniani kupambana, sio kaa kizembe kizembe. Kupambana, kutafuta faida. Umenipata jamani? Tumekuja hapa kwa nini? Kupambana, kutafuta faida. Nimesema kutafuta faida katika nyanja mbalimbali. Hapa naongea kuna faida ya kiroho, ndio maana kuna misa takatifu. Faida ya kiroho maana kwenda wapi? Mbinguni, si ndio? Ziko faida hapa, naongea faida ya nini? Ya kiuchumi. Ziko nyingine nyingi, lakini hapa naongea faida ya kiuchumi. Sawa jamani? Mmoja duniani kupambana, kutafuta faida. Umenipata jamani? Hey. Yaani tupo hapa duniani kwa ajili ya kutafuta faida basi. Hata hili kanisa liko hapa kwa ajili ya kutafuta faida, yaani kupata roho nyingi ziende wapi? Mbinguni. Ziende wapi? Mbinguni. Hii ndio faida kuu. Hii ndio faida kuu. Lakini faida nyingine hizi utazipata, huwezi kupata faida ya hii kuu ya kiroho hii kama huna nguvu ya kipesa. Haya, wewe umesema mimi mtu wa maombi tu, rakashakatara Yesu abara oya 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 oya, alafu semaga tu oya oya, una hela ya kutoa sadaka, sitakuelewa. Ah, sitakuelewa. Haya, anza kwa kupiga salamu Maria, salamu Maria, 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 mama Maria, alafu huna hela ya kutoa sadaka. Wewe sasa sikuelewi yani. Rozari anagawa bure. Sasa Biblia inagawa bure. Hapa hii altari tu ni ya namna gani? Okay. Hii altari ni ya jiwe la thamani. Bila milioni 10 pate altari hii. Hizi mic hizi sijui milioni ngapi sijui. Pale kamfungia pale kule Mwanjelwa. Katoa sijui milioni 10 sijui. Tabernakulo hiyo inanunuliwa gharama. Hiki kitabu hiki. Hiki kitabu hiki. Shilingi ngapi? Cheki pale. 120,000, 120,000.
Mshumaa huu 15,000 nadhani, 10,000 au 15,000. Atwende tu hii kanzu hii 200,000. Kalisi ile pale yenye kitengo chake ile milioni 2, milioni 2. Wewe bakiga tu unasali tu. Hata Yesu mwenyewe pia alikuwa pia anafanya kazi. Yesu alifanya kazi na Yesu pia alitumia hela kama hujui. Yesu alitumia, alipokuwa anataka kutoa akasema eti jamaa yangu, hivi hapa wanadai kodi kwa wageni au kwa wenyeji? Kasema kwa wageni pia. Kasema okay, nenda kule kule baharini kule kaweke ndoano, samaki atakayezubazubaa wa kwanza mkamate, fungua mdomo, utaona kuna hela mbili. Hela moja kalipe kodi yako wewe, hela moja kodi yangu mimi. Yesu akutumia hela? Yesu hapendi hela? Anapenda hela pia Yesu. Kumbe hujui wewe. Ananias na Safira waliuza shamba, si ndio? Walificha hela, si ndio? Waliadhibiwa, si ndio? Kama Mungu hapendi hela, si angesema mimi sipendi hela, mwende na hela zenu. Mungu pia anapenda hela, ila tumsifu Yesu Kristo. Ila Mungu anataka kwamba dhahabu na fedha zote ni mali za nani? Za Mungu. Anataka kila pesa unayoipata uipate kwa njia halali, na ukiipata saidia wanaokuzunguka. Nenda kauze yote ulionayo, wagawie nini? Maskini. Uchumi na pesa katika mtaguso wa Vatikano, Vatican II, Rerum Novarum, Rerum Novarum inasema kwamba haki za wafanyakazi. Papa Leo wa 13, hii sio Vatican II, hii ni katika mtaguso 1891 alikuwa anaongelea kwamba watumishi wanaofanya kazi viwandani lazima wapate ujira unaoridhisha na wafanye kazi katika mazingira safi. Papa anasema wapate ujira unaoridhisha na wafanye kazi katika mazingira ya kufaa, si ndio? Haya, wapate ujira. Ujira ni nini? Si hela hizo? Haya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia katika Vatican II Centesimus inatoa mwongozo wa namna gani Wakatoliki wanapaswa kushughulika na mambo ya uchumi katika ulimwengu wa kisasa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kifupi, wale ambao mna akili za kilokole, hizo akili za kilokole mwache kule, kwamba hela ni mbaya, acha kule. Hela ni nzuri, hela inafaa. Bila hela hakuna kanisa, bila hela huwezi kujenga kanisa, huwezi kununua mabenchi. Tunahitaji pesa. Hata wewe mpaka umekuwa mkubwa leo hii hapo, kuna pesa imetumika kuweza kupata kununua chakula, mavazi na kadhalika, si ndio jamani? Namna ya kutega pesa,